Tulitamani watuambie kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, lakini watuambie kwenye sekta za uzalishaji ambazo wao wanazisimamia kule chini wamefanya nini. Kwa sababu ukija kwa mfano sekta ya uzalishaji, kilimo, mifugo, uvuvi, wao ndo wana watu kule na wao wana bajeti ambazo wanazitenga kwa ajili ya uzalishaji kule. Lakini ukiangalia kwenye bajeti ya TAMISEMI haisemi, iko kimya. Lakini tukija kuangalia kwenye swala zima la elimu, umaliziaji wa maboma ya madarasa, lakini tukija kwenye afya hali kadhalika, wanatuambia tu imepanda, tumeongeza. Lakini umepanda umeongeza kutoka ngapi? Tulikuwa ngapi? Imeongezeka ngapi? Na mnatarajia nchi nzima leo uhitaji wa madarasa ya msingi pamoja na sekondari yaliyopo ni mangapi? Tunahitaji madarasa mangapi? Yamepungua mangapi? Na unatarajia kwenda kuyajenga mangapi? Hivyo vitu vyote hawasemi, wako wamevichanganya jumla hapo kwenye fungu, kwenye kapu moja. Kwa hiyo unajikuta kwamba ni bajeti ya maneno na sio ya vitendo, kiasi kwamba inakwenda kupelekea kutokwenda kutimiza yale malengo ya wananchi wetu wanaoyasubiri kule chini. Kwa hiyo kwenye ujenzi wa madarasa pamoja na vituo vya afya na zahanati, wananchi kule chini tunawahamasisha ama wanahamasishwa na serikali wajenge. Ramani zinatoka kwao TAMISEMI zinakuja halmashauri. Lakini wananchi wanapelekewa zile ramani, wanaanza ujenzi. Majengo yanafika hapa kwenye level ya lenta, tunakwenda kwenye upauaji. Wakija TAMISEMI hao hao wanawaambia wale wananchi yale majengo hawawezi kuyaendeleza, wamekosea ramani, yale majengo yanavunjwa, alafu wanakuja kuanzisha kitu kipya. Kiasi kana kwamba wananchi wanakuwa na doubt, kwa nini ramani imetoka kwao, wametuletea wao, sisi tumetoa nguvu zetu, lakini linapokuja kwenye swala la wao kwenda kumalizia ile miradi, wanavunja yale majengo ama wanayaacha, wanaenda kuanzisha mradi mpya. Na wao majengo mapya wanayoenda kuanzisha ni yale yale kama ile ramani ya kwanza iliyokuja. Kwa hiyo tunaona kwamba bado kwenye swala zima la TAMISEMI, kwenye swala zima la umaliziaji wa majengo ama ujengaji wa majengo na kukidhi mahitaji ya majengo kwenye shule za misingi, shule za sekondari, lakini pamoja na zahanati na vituo vya afya, hauna dhamira ya dhati ya kwenda kumaliza ama kukidhi mahitaji ya wananchi wetu kule chini. Lakini jingine, tulitarajia TAMISEMI waje na bajeti ya malipo kwa ajili ya wenye viti wa vijiji. Kwa sababu mwaka jana, bajeti ya mwaka jana wabunge tulisema kwa ajili ya madiwani wapelekwe serikali kuu ili wenye viti wetu wa serikali za vijiji waweze sasa kulipwa na ile fedha ambayo ilikuwa inalipa madiwani. Sasa ukiangalia nako hawajasema, wako kimya. Wameiweka kimya pale, hakuna chochote wanachokisema. Lakini kiuhalisia wanaosimamia miradi yote ya maendeleo na shughuli zote za maendeleo ni wenye viti wetu wa vijiji, kwa sababu wao ndio wako kule chini. Kwa hiyo serikali hapa juu inapoleta mradi, inaposhusha kule chini, actually inaenda kushushwa serikali ya kijiji. Sasa huyu mwenyekiti wa serikali ya kijiji ambaye humlipi, humfanyi chochote, na unamwambia yeye aende akasimamie miradi hiyo, haiwezi kutekelezeka kwa wakati, haiwezi kutekelezeka kwa viwango, kwa namna yoyote ile tu. Ni lazima kutatokea vitu ambavyo si sawa kutokana na mazingira walionayo kule chini. Sasa kwa mimi binafsi nilitamani sana kwamba TAMISEMI leo wangekuja wanatuambia kwa kuwa bajeti ya serikali ya madiwani tumeitoa, imeshakwenda serikali kuu. Sasa safari hii mwaka huu wa fedha tumetenga fedha zile za halmashauri kwa mapato ya ndani ya halmashauri waweze kuwalipa angalau shilingi 50,000 kwa mwezi, ili mwenyekiti yule aweze kutimiza wajibu na majukumu yake kwa uhuru, lakini pia bila kushawishiwa na kushinikizwa na tamaa yoyote kwenye utekelezaji na usimamiaji wa miradi yake kwenye eneo lake.